Ijumaa siku ya maombi, alafu unataka mapepo ya kuogopa, my friend, unataka magonjwa ya kukimbie, unataka ndoa iwe na amani kila siku, yaani uwe na maisha msereko kwenye ndoa yako. Kuna muda wa kuomba, my friend, utangoja sana, utangoja utangoja sana, yaani utakuwa kila siku ukiwekewa mkono pepo ya.
Sana.
Moja ya kitu ambacho kinajenga mahusiano na Mungu ni maisha ya maombi.
Amen.
Yaani maombi ndio njia ambayo yaani viwango unavyoomba ndivyo unapiga hatua unamsogelea Mungu. Ukifunga siku ya kwanza unapiga hatua moja. Ukisema naongeza siku ya pili unaongeza nyingine. Siku ya tatu hata kama ni masaa 12 12 unaongeza siku. Mpaka utajikuta kuna siku Mungu yuko hapa na uko hapa. Hapo ndipo wachawi wakikuona umepita wanasema kile kijamaa kina uchawi mkubwa kuliko sisi. Kile kijamaa ukifika nakuta kinawaka moto. Kale kabinti kale yani ni hatari. Huwezi kadanganya danganya ovyo ovyo. Sababu kapo karibu na Mungu. Lakini kama mahusiano yako na Mungu yako huko, wewe uko huko, ninakwambia yani kila uchafu. Kigezo cha kwanza, nimesema kigezo cha kwanza. Kwa nini Mungu huwa anawatumia watu hata kama wanafanya uovu, dhambi, lakini Mungu anawatumia? Nisome hilo andiko. Nimesema Mathayo 18:20.
Biblia inasema,
Nisikilize, niangalie mbele, angalia. Sikiliza.
kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Niangalie sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kigezo cha kwanza, kwa nini Mungu huwa anawatumia watu hata kama ni waovyo? Hata kama akitoka madhabahuni anaenda kuiba, anafanya uovu wa kila namna. Mungu ukisoma Yeremia anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Siku zote kanuni ya Mungu ni kwamba akilisema neno lazima afanye nini?
Alitimiza.
Alitimize. Alisema popote pale ambapo watakusanyika wawili watatu. Hajasema popote watakapokusanyika watakatifu wawili watatu. Naomba nielewe vizuri. Amen.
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 Amesema watakapokusanyika wawili watatu, hata kama ni walevi. Na ndio maana mlevi Mungu anaweza kumtumia kumwinua kiwete na akainuka akilitaja jina la Yesu. Yaani mlevi anaweza kaja, yupo kwa jina la Yesu pona. Ukashangaa mgonjwa anainuka. Kilichomponya ni lile jina alilotaja, sio yule mlevi. Mahali popote ambapo Yesu huwa akitajwa tu, haijalishwi ametajwa na nani, Yesu huwa anakuja. Na ndio maana anaweza akatokea mtumishi hapa, yani ni mtu wa ovyo, lakini akisema katika jina la Yesu natangaza kama kuna mgonjwa hapa, pokea uponyaji. Ukasikia ya huko wanafunguliwa. Yaani Mungu hajawahi kujipinga. Amesema walipo wawili watatu kwa jina lake anashuka. Amen.
Amen.
So ninyi mkijikusanya wawili watatu alafu mkawa na lengo moja ya kumtafuta Yesu, huwa anakuja. Na huwa haangalii mna dhambi au hamna dhambi. Haleluya.
Amen.
Lengo tu lake alithibitishe neno lake. Yaani hakuna neno la Mungu ambalo litarudi bure. Amesema hata ruhusu neno lake lolote limrudi bure. Lazima litimize kile ambacho limeamriwa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio maana hapa anaweza kaja mgonjwa hapa, nikamuita mtoto mmoja hapa, nikasema mtoto njoo, mwekee mkono huyu mtu. Alafu nikasema tamka kwa jina la Yesu, liamuru hilo pepo limtoke. Katoto kakaamuru na pepo likatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
So ndio maana Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote. Hawa wanaofanya vitu vya ajabu huko nje, huko miujiza si vitu gani huko, hata Yesu wengi wao hata Yesu hayumo ndani yao, ni waovyo, ni wazinifu wa hatari.
Kama mnamsikia kiboko ya wachawi. Ndio kumsikia kiboko ya wachawi. Ai, ya kweli huko ni Kigoma kweli. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kigoma, Mungu atusaidie sana. Kuna mambo huko duniani yanaendelea, yani wewe huwezi kujua. Kama wewe ni wa Itumbiko tu, unataka ujue tu taifa Kakonko kuna kitu gani kimetokea. Unataka kuuza duniani kuna kitu gani huko. Huyo jamaa alikuwa anakusanya watu wengi, miujiza mingi, watu wanafanyaje, wanafanya nini, nini. Akaanza mpaka kuweka kiingilio. Ukitaka umuone ofisini kwake 500,000. Mpaka utoe laki ngapi?
Tano.
500,000 ndio unamuona ofisini kwake akuombee. Serikali ikamfukuza. Alikuwa ni Mkongo. Leo hii anaoshinda anayeongea mitandaoni ni hatari. Anasema ukitaka kutapeli watu nenda Tanzania. Tanzania kuna watu wana vichwa vigumu vya hatari. Anasema ukitaka kula pesa za bure nenda Tanzania. Tanzania ndio kuna watu ambao akili zao zinaamini kwenye mafuta ya upako, maji ya upako, matakataka, keki za upako. Sasa hivi kuna makofi ya upako. Kuna pastor anatumia makofi. Kwa unaifuna inama. Bwana asifiwe sana. Ingia mitandaoni utaona kofi la upako. Mwingine akwambia ana teke la upako. Unafika pale, hata jana nilikuwa naangalia nani Facebook. Unapiga magoti hapa, alafu yani unapiga magoti alafu yeye anaweka mguu kichwani pako, unakanyaga kichwani. Yaani pokea uponyaji, teke la upako. Watu wa Mungu. Yaani kama wewe kwa ni za Kongo. Lakini hata hivyo ashukuriwe Mungu kwa sababu yani hata hii neema tu amewasikii mengi ya huko inawasaidia. Haleluya.
Amen.
Maana wengi wakiasikia tu, wakiona keki ya upako ukifika pale una ukimwi unapona, anaenda. Akiona ukifika pale ulikuwa una mtoto, anakupa maji ya upako unakunywa, kesho mimba inaingia. So ninyi mna neema kwa sababu bado Yesu yumo ndani yenu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana jana nilikuwa naambia mabinti, yaani mpo smart sana.
Amen.
Yaani huko mjini kwetu huko Kitele mabinti wamevaa sketi kama hizi. Wewe. Ya. Au wadau wanaweza wakatuhadisia. Yaani binti ambaye gauni kama hii. Mimi tu chuoni kwangu pale ninaposomea. Ukichukua mabinti labda niseme mabinti 10. Ukiwa kusema mabinti 10. Binti ambaye utamkuta amevaa sketi kama hii ni mmoja au hakuna kabisa. Sketi inafika huku chini. Wewe arogwe. Havae afe. Wasimuone. Bwana asifiwe sana. So huku bado neema ipo. Natamani hii neema iendelee katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nimesema kwamba kigezo cha kwanza Mungu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika, Mungu yupo. So ninyi mkishakusanyika hapa, hata kama mimi jana nilikuwa nafanya dhambi ya zinaa, lakini nikasimama mbele yenu, ili mradi tu nitumie jina la Yesu, watu mtafunguliwa hapa, mtake msitake. Kwa sababu kitakachowafungua sio maisha yangu mimi, ni maisha ya yule ninayemtaja. Amen. Ndio maana nasema hivi, katika watu ambao wataingia jehanamu wengi ni watumishi ambao wanashindaga madhabahuni kila siku. Na watu wengi watashangaa kuwaona walikuwa ni maaskofu, wainjilisti, wachungaji, wa nini, wakubwa, lakini wapo kwenye ziwa la moto wengi sana. Kwa sababu akishaona hata kama akifanya dhambi, lakini akifika madhabahuni Mungu anaonekana, muujiza anatendeka, ndo anaongeza spidi ya kufanya dhambi. Kwa hiyo yule jamaa anaeleza alikuwa analala na mabinti, yani akija.